Afande IGP Camillus Wambura, Inspector General of Police. Afande Commissioner General Prisons Jeremiah Katungu, Commissioner General wa Jeshi la Magereza. Commissioner General Fire Ndugu John Masunga. Commissioner General wa Uhamiaji Dr. Anna Makala. Ndugu James Kaji, Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Ndugu Omar Issa, Mwenyekiti wa Bodi ya Shirika la Uzalishaji Mali ya Polisi. Ndugu Theophile Bakwea, mwakilishi wa mwenyekiti wa bodi Shirika la Uzalishaji Mali Magereza. Kamishna wa Polisi Kombo Hamis Kombo, kutoka Zanzibar. Kamishna Hassan Ali Hassan, Uhamiaji Zanzibar. Ndugu Hassan Haji Hassan, Kaimu Mkurugenzi wa NIDA Zanzibar. Mheshimiwa Queen Sendiga, Mkuu wa Mkoa wa Manyara. Ndugu Emmanuel Kaganda, Mkuu wa Wilaya Babati. Ndugu Peter Toima, Mwenyekiti wa CCM Mkoa wa Manyara. Ndugu Wallace Mashanda, Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya Karagwe. Ndugu Rasul Shadala, Katibu Tawala Wilaya Karagwe. Ndugu Wanja Mtawazo, Mkurugenzi Sera na Mipango, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Sheikh Ali Ngeruko, mwakilishi wa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Sheikh Dr. Alhad Musa, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Father Raphael Maligite, mwakilishi wa Rais wa Baraza Maaskofu Katoliki Tanzania. Askofu Dr. Masa Ole Gabriel, katibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Mchungaji Dr. Cyprian Hiliti, mwakilishi wa askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Senior Assistant Commissioner of Police William Konda, katibu mtendaji Baraza la Taifa la Usalama Barabarani. Mchungaji Baraza Kioza, katibu wa Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania. Wageni wengine, Mheshimiwa Bashungwa, familia yake, ndugu Jennifer Bashungwa, mke wa Mheshimiwa Waziri. Ndugu Santo Bashungwa, mtoto wa Mheshimiwa Waziri. Asanteni. Mgeni wa Mheshimiwa Daniel Baran Sillo, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, ndugu Kundi John Silo, mke wa Mheshimiwa naibu waziri. Wageni wa waheshimiwa wabunge. Mgeni wa Mheshimiwa Joseph Zacharias Kamonga, ndugu Amos Mtweve, rafiki yake kutoka Mlangali Ludewa mkoani Iringa. Mgeni wa Mheshimiwa Vita Kawawa, ndugu Zuberi Nikata, katibu wa mbunge kutoka Namtumbo mkoani Songea. Wageni wa Mheshimiwa Innocent Edward Kalogeris, wapiga kura wake kutoka Morogoro vijijini. Wageni wawili, Mheshimiwa Contesta Michael Sichwale, viongozi wa Chama cha Mapinduzi kutoka mkoani Songwe. Wageni 10 wa Mheshimiwa Athman Almas Maige, wakurugenzi wa bodi ya sekta ya ulinzi binafsi wakiongozwa na mwenyekiti ndugu Felix Kagisa. Wageni 10 wa Mheshimiwa Shabani Hamis Taletale, wapiga kura wake kutoka jijini Dar es Salaam. Wageni 20 wa Mheshimiwa Zaitun Seif Swai, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Tumaini kutoka jijini Dar es Salaam. Wageni watembea bunge kwa ajili ya mafunzo, wanafunzi 60 na walimu 10 wa shule ya msingi Alex kutoka jijini Dar es Salaam. Wahadhiri na wanafunzi 25 kutoka taasisi ya uhasibu Tanzania kampasi ya Kigoma. Wanafunzi 75 na walimu 5 wa shule ya msingi Ebonate kutoka wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Wanafunzi 75 na walimu 5 wa shule ya msingi Doris kutoka Kijichi wilaya ya Temeke Dar es Salaam. Wageni wengine, Mheshimiwa Bashungwa, makamishna wa jeshi la polisi, jeshi la magereza, jeshi la zimamoto na uokoaji wa idara ya uhamiaji. Katibu wa Bunge anaomba kuwatangazia Katibu wa Bunge anaomba kuwatangazia waheshimiwa wabunge wote kuwa Wizara ya Nishati itaendesha semina kuhusu gesi ya petroli Liquefied Petrol Gas LPG inayoingizwa kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kupikia hapa nchini na gesi asilia inayozalishwa nchini natural gas. Semina hii itafanyika kesho siku ya Jumanne tarehe 27 mara baada ya kusitisha shughuli za bunge saa 7 mchana katika ukumbi wa Pius Msekwa. Waheshimiwa wabunge wote mnakaribishwa kuhudhuria semina hii muhimu ili kuwajengea uelewa zaidi kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu sekta ya nishati. Katibu.